Dakika 45 zimekamilika za kwanza kati ya Dodoma Jiji FC wakikipiga dhidi ya Biashara United baada ya kupokea vichapo wakiwa ugenini, leo wakiwa nyumbani. Lakini pembeni yangu kuna shabiki, yeye ataweza kuzungumzia kuhusiana na dakika 45 za kwanza. Habari mzee?
Asante bwana, habari yako?
Salama.
Jina naitwa Kakolanya Mwambegele, kocha mkuu wa timu ya Dodoma Queens hapa Dodoma.
Tathmini ya mchezo wa dakika 45 za kwanza kwa Dodoma Jiji FC unaizungumziaje?
Wamecheza vizuri, kasoro sasa ni utulivu tu, kwa sababu wanapokuwa wanacheza papara wanapa advantage timu pinzani ku marking na nini zao, ila Biashara wako vizuri upande wa midfielder. Midfielder yetu ya Dodoma Jiji imekuwa pua, haiko makini na ile marking ilikuwa na wakosti sana.
Kwa jinsi ulivyoweza kuutazama dakika zote zile 45 za kwanza, unahisi makosa gani ambao waliweza kufanyika ambao kutoweza kufunguka vizuri, ingawa Biashara nao wako vyema, lakini wao katika uwanja wa nyumbani wanautumia vyema pia? Dodoma FC tumekuwa tukiona wameutumia vyema.
Kwa upande wa Dodoma Jiji wanapopata mpira wao hawafungui wala hawatafuti nafasi. Cha msingi sasa hivi wapate nafasi na kuachia mipira mara kwa mara, na kwa upande mwingine wawe faster na haya makosa wanayo nani wayatumie kwa upande wa Dodoma Jiji.
Shabiki mwingine huyu wa pili anazungumzia kuhusiana na tathmini ya mchezo ya dakika 45 za kwanza. Mambo vipi?
Safi, salama.
Jina?
Kwa jina naitwa Imani.
Unauzungumziaje mchezo wa dakika 45 za kwanza ambapo Dodoma Jiji FC wameweza kuonesha na sasa hivi tunategemea kuingia katika kipindi cha pili?
Mchezo mzuri, ila tumekuwa hatufunguki vizuri. Tumekuwa tukikaribisha sana jamaa kujitawala kama vile hatuko nyumbani. Inabidi tubadilike, tulazimishe kuingia ndani ya 18 pale, tujipange. Maana hawa Biashara wamekuwa mara nyingi wanatuingia ndani pale, hasa yule namba 10 amekuwa anatusumbua sana.
Tumeona mashambulizi dakika 45 za mwishoni hapa, wakati inaelekea kama dakika ya 40 mpaka dakika 45, zile dakika 5 za mwisho tumeona kama waliweza kushambulia lakini washindwa kutumia nafasi zao. Unahisi pale kuna shida gani ambao unahisi kwamba pakifanyiwa marekebisho basi kuna uwezekano mkubwa wa Dodoma Jiji FC kushinda au kuweza hata kutoka sare?
Ni umakini tu, umakini, alafu na mwalimu anatakiwa angalie kama yule Dickson Andimbo, namkubali sana bwana mdogo, anajua kujiposition, takiwa yule pale amtumie kwa kumlisha mipira, kwa sababu anatoa mipira anarudi Hamisi Ncha anapokuwa anampa mpira akiomba mwingine anakuwa anapiga anavyovijua wenyewe. Kiukweli Dodoma wanacheza vizuri, ila natakuwa kwamba tujaribu kufunguka, tujiamini, kwa sababu tuko uwanjani kwetu hapa nyumbani, tucheze mpira mzuri. Maana ule Dodoma Jiji ninayojua mimi sio ile ninayojua ambayo inacheza hivi leo. Tumekuwa tunacheza kama vile tunalazimishwa, kama vile hatuko nyumbani.
Pamoja na matatizo ya
Nimefiwa na majonzi hapa nilipo.
Lakini tuzungumzie tu hata dakika zile ambazo unaweza kuona katika dakika 45 za mwanzo tu, tathmini ya mchezo kwa Dodoma FC, unahisi nini ambacho kinaendelea dakika za mwisho hizi ambapo wachezaji wakiendelea
Biashara wamepiga mpira leo kwa kweli. Biashara wamecheza mpira mzuri wa kueleweka.
Wanakosea wapi ambapo jinsi ambapo tunaweza kuona? Wanakosea
Hawakosei, ila wanabebwa hawa jamaa wa Dodoma Jiji, ndio maana bado mpaka saizi hawajapata goli.
Kwa nini unasema wanabebwa?
Si unaona hata leo refa wewe huko kiwanjani marefari wanabeba sana. Faulo zinapigwa, penalty hawatoi nini. Saizi Dodoma Jiji wangekuwa na wameshapigwa hata goli moja.
Asante. Hiyo ndio tathmini ya mzee, yeye anadai kwamba wanabebwa baadhi yao, lakini sasa dakika 45 zinaenda kukamilika hivi sasa. Nini kitaenda kujiri moja kwa moja? Tuendelee kutazama J19 TV.